Wapendwa wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, leo ikiwa ni Dominika ya 33 ya mwaka B wa Kanisa. Somo letu la kwanza inatoka katika kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 3. Somo letu la pili inatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 10 aya ya 11 hadi ya 14 na ile aya ya 18. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 13 aya 24 hadi ya 32. Ndugu wapenzi, tuko mwishoni kabisa mwa kipindi cha mwaka wa kanisa, na tunapokuwa mwishoni kabisa mwa kipindi cha kiliturujia, Mama Kanisa anatupa nafasi ya kuweza kutafakari juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo atakuja katika utukufu, ambapo atakuja kama hakimu mwenye haki ambaye atakuja kutuchukua sisi wote ambao tumemuita na tukimtegemea yeye aweze kutuongoza katika maisha yetu. Na hivyo katika tafakari ya masomo yetu ya Dominika hii, mwaliko mkuu ambao tunaalikwa na Bwana wetu Yesu Kristo kuwa tayari kwa ujio wake ambao atakuja katika utukufu. Tukiangalia katika somo letu la Injili ya siku ya leo, ambapo tunaona mwinjili Marko anapoandika juu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika utukufu, anaonyesha ishara mbalimbali ambazo siku hiyo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja namna itakavyokuwa. Mwinjili Marko anaeleza ya kwamba siku hiyo ambapo Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja katika utukufu, Mwana wa Adamu atakapokuja katika utukufu, tunaona kabisa kwamba jua litatiwa kivuli, kutakuwa na giza kuu, maanake jua na mwezi havitatoa mwanga, nyota za angani zote zitadondoka, na hapo ni ishara wazi kwamba mwisho wa dunia umekaribia na mwisho wa dunia umefika. Na mwana wa Adamu ataonekana akishuka katika utukufu, na atakaposhuka atatoa amri kwa malaika, ambapo watakusanya watu wote ambao ni wateule kutoka pande zote nne za dunia, nao wataletwa pamoja na kuweza kuingia katika ule utukufu ambao wamekwisha kuandaliwa. Pia tunaona picha hiyo katika somo letu la kwanza, ambapo Nabii Danieli anapopiga picha juu ya siku hiyo ambavyo itakavyokuwa, ambapo malaika Mikaeli atashuka pamoja na malaika wengine. Lakini katika kushuka huko kuna jambo litatokea, taabu kuu, shida kuu itatokea katika ulimwengu huu. Lakini kwa wale tu ambao wataweza kuvuka na kupita katika dhiki hiyo na taabu hiyo, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amewaandika katika kile kitabu cha uzima, kile kitabu ambacho kimeandikwa wale wote ambao ni wateule mbele ya Mwenyezi Mungu. Swali la kujiuliza ni taabu ya namna gani ambayo Nabii Ezekieli anajaribu kuielezea katika somo letu la kwanza. Nimejaribu kufikiria na kutafakari kwamba dunia yetu ya sasa tunapitia changamoto nyingi. Dunia yetu ya sasa tunapitia taabu nyingi ambazo zinatufanya kwamba pengine tuwe mbali na Mwenyezi Mungu. Taabu ya kwanza ambayo dunia hii tunaipitia ni ukosefu wa imani. Inawezekana kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, maendeleo ya sayansi, inawezekana tunaona kwamba Mungu hana umuhimu kwetu, Mungu hana kitu cha maana katika maisha yetu. Na hata wengine wanadiriki kuja katika mitandao na kusema huyu Mungu hayupo. Ndugu, amkeni, msidanganyike na mambo ya imani, huyu Mungu hayupo. Hiyo ni taabu, hiyo ni dhiki ambayo watu wanaipitia sasa hivi, na lazima tufungue macho tuangalie kwamba je, ni kweli Mungu hayupo? Je, ni kweli Mungu ametenda mambo mangapi katika maisha yetu na ametuvusha, na leo tuseme kwamba Mungu hayupo? Hiyo ni taabu ambayo tunaipitia wanadamu, Na lazima tufungue macho. Taabu ya pili ambayo tunaipitia katika maisha yetu ya sasa hivi ni ukosefu wa maadili. Maadili yameshuka kwa sababu hatuna imani, hatuna hofu ya Mungu. Hata maadili yanashuka kiasi kwamba watoto hamna heshima tena kwa wazazi wao. Mtoto anadiriki kumjibu baba yake, anadiriki kumjibu mama yake kadiri anavyopenda yeye. Hakuna heshima tena kati ya mdogo na mkubwa. Hakuna heshima tena kati ya kiongozi na mtu ambaye yuko chini. Maadili yamekwisha. Na hiyo ndio taabu ambayo pia tunaipitia katika ulimwengu wetu. Taabu nyingine ambayo pia mimi naiona kama ugonjwa wa kushindwa kutambua uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tuko katika dunia ambayo masuala ya ndoa za jinsia moja ni swala la kawaida sana. Tunamkosoa hata Mungu na kusema kwamba pengine niliumbwa katika mwili ambao sio wa kwangu. Kauli kama hizo zinatumika. Tunahisi kwamba hata Mungu alivyoniumba alikosea. Tunataka kumsahisha hata Mungu, Mungu ambaye ni mkamilifu. Hiyo ni hatari mbaya sana. Hiyo ni dhiki ama ni taabu kubwa sana ambayo dunia inapita na inapitia. Na vyote hivyo binadamu anavipitia, na vyote hivyo binadamu anavifanya. Tena anashikia bango kabisa na kusema kwamba ni kweli kabisa. Na tena mtu ambaye atakuwa kinyume na hivyo wako tayari kumfunga kwa sababu hafuati kile ambacho jamii inataka. Zote hizo ni taabu. Lakini tunaambiwa kama tukiweza kupita katika taabu hizo, tuko na taabu nyingi sana ambazo tunazozipitia, pengine hata shida za kukosa ajira, wengine wanapigwa na katika makazi yao kwa wanakofanya kazi na mambo mengine mengi. Yote hizo ni taabu, lakini tunaambiwa kwa mtu ambaye ataweza kuvumilia mpaka mwisho katika taabu, katika dhiki hizo, manake atakuwa ameandikwa katika kitabu kile cha uzima. Nabii Danieli anaeleza mbele zaidi, anasema kwamba hata kama wale wamekufa, Mungu atawafufua na ile hukumu itapita kwa watu wote, kwamba wale watakuwa katika kile kitabu cha uzima, manake waliweza kuvumilia mpaka mwisho. Hata kama alikuwa amekufa, basi anarudi anapata ule utukufu. Na Nabii Danieli anaeleza kwamba wale ambao watakuwa katika hicho kitabu watang'aa sura, kwa sababu wameweza kukaa katika ile hekima ya Mwenyezi Mungu, ile hekima ambayo ndiyo sahihi. Na wale ambao walikuwa wanapotosha, wale walikuwa wanasema hakuna Mungu, wale walikuwa wanasema kwamba Mungu aliumba aliniweka katika mwili ambao sio wa kwangu, wale wanaosema walikuwa wanakosa maadili na mambo mengine yote ambayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, basi tunaona kwamba wataingia katika kipindi ambacho wataona aibu kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu waliweza kupingana na ule mpango wa Mwenyezi Mungu. Hiyo siku inakuja, hiyo siku itawadia. Sasa swali la kujiuliza, kwa sababu tumepata picha kubwa ya namna itakavyokuwa na tunaonyeshwa ni kwa namna gani itakavyokuwa. Mwinjili Marko ametuambia nyota zitadondoka, jua litapata giza, mwezi hautaangaza tena. Sasa siku hiyo ni lini? Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwamba malaika wa Mungu hajui, hata yeye mwenyewe hajui, lakini Baba aliyeko mbinguni anafahamu yote. Maswali yanaweza kuja, kama Kristo ni Mungu, inakuwaje anashindwaje kujua juu ya mwisho wa dunia? Kwa sababu ingekuwa ni rahisi yeye kutuambia, kwa sababu ni Mungu. Mababa wa kanisa wanajaribu kutoa maelezo, tafakari juu ya hilo swala kwamba kwa nini Kristo aseme kwamba yeye mwenyewe pia hajui. Jambo la kwanza, mababa wa kanisa anasema kulikuwa kuna uwezekano mkubwa Kristo alikuwa anafahamu na pia malaika wanafahamu, lakini waliacha kwa ajili ya Mungu Baba aweze kuiweka siku hiyo na yeye mwenyewe kuitimiliza. Lakini jambo la pili ni kwamba Kristo alikuwa ni Mungu ndiyo, lakini pia alikuwa ndani ya mwili wa binadamu, mwili wa binadamu ambao una limitations.
vitu ambavyo hawezi kuvifanya vingine kwa sababu ya ule mwili aliokuwa nao wa kibinadamu. Na ndiyo maana alishindwa kuitaja siku hiyo, akijaribu kueleza kwamba ni Mungu Baba mwenyewe anajua. Na ndiyo maana anashindwa kutoa maelezo kwamba siku hiyo ni siku fulani ama ni baada ya miaka kadhaa. Lakini yote kwamba siku hiyo itakuja, kwa sababu mwenyewe atasema hakitapita kizazi hiki kabla mambo haya hayajatokea. Mambo yote yatapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe, kwa sababu ni maneno ya Kristo mwenyewe. Sasa swali la kujiuliza, mimi na wewe tunajiandaaje katika siku hiyo? Kwa sababu tayari hofu imeingia kwamba siku inakuja. Je, nitakuwepo katika hilo kundi la watu ambao wema, ambao wametenda mema, ili na mimi niweze kuingia katika hicho kitabu ambacho Danieli anakielezea? Jukumu moja la mimi na wewe kutambua ni kwamba mambo yote ya ulimwengu huu ya kwanza yatapita. Iwe ni mali, kuna mali nyingi kiasi gani, yote yatapita. Tunafanya kazi usiku na mchana, kuna wakati utafika hautaweza kufanya kazi, labda pengine kwa sababu ya uzee, labda pengine kwa sababu ya ugonjwa, labda pengine kwa sababu ya ajali. Yote hayo yatapita, nguvu zitaisha, hutaweza kufanya kazi tena. Na kwa sababu utashindwa kufanya kazi tena, nini kinachohitajika sasa? Kwa kuwa tu sasa tuko katika wakati, hii haimaanishi kwamba tuache kutafuta, lakini yote tunayofanya lazima tumweke Mungu mbele, kwa sababu miili yetu itachoka, lakini nafsi zetu, roho zetu lazima ziendelee kumtafuta Mungu. Tunapoendelea kufanya kazi, tujue tunapitia taabu mbalimbali. Kuna watu pengine wanatunenea mabaya, kuna watu pengine wanatuchukia, kuna watu wengine na dhiki zingine ambazo nimezielezea juu ya kutokumwamini Mwenyezi Mungu, lakini mimi na wewe lazima tubaki katika ule upendo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuendelee kumwamini Mwenyezi Mungu, ili pale ambapo sitakuwa na nguvu za kufanya kazi, za kukimbizana na majukumu mengine, ama pale ambapo hata nitakapopoteza mali zangu zote, lakini nitambue ya kwamba Mungu wangu bado niko naye. Hilo ni jambo la msingi sana ambalo mimi na wewe lazima tuangalie katika upana wetu, kwamba lazima tutambue kwamba lazima Mungu, kwamba vyote hivyo licha kwamba vitapotea katika maisha yetu hapa ya sasa, lakini tutazame katika maisha ya baadaye, katika maisha ya umilele. Je, niko na Mwenyezi Mungu? Jambo la pili, tusiogope kufanya kazi. Kwa sababu sasa inawezekana ikaingia hofu kwamba pengine ni mwisho wa dunia, sasa ikija hata kesho, kwa maana yake nitafanya nini? Tuendelee kufanya kazi, lakini tufanye kazi tukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hofu ya kutenda mema, ya kuona Mungu katika maisha ya watu wengine, ya kumuona Mungu katika yale tunayoyafanya. Pale ninapofanikiwa niweze kumrudishia Mungu sifa na shukrani, na sio kumuondoa Mungu katika maisha yetu, ili mimi na wewe tuweze kung'aa, ili mimi na wewe tuweze kumuona Mwenyezi Mungu, tusiaibike, tuingie katika kile kitabu cha uzima, ili malaika watakapopita kuja kuchukua wale walio wema, wanikute mimi, wakukute wewe, tuweze kwenda pamoja. Tusihangaike na haya ya ulimwengu. Shetani yupo bado anahangaika ili kutupoteza zaidi na zaidi, ili tusimfuate Mwenyezi Mungu. Lazima tubaki katika mafundisho yaliyo sahihi. Yako mengi tutakayoyasikia. Nitakapopitia katika shida, nimuone Mwenyezi Mungu. Tunayo mafundisho mengi ya uongo, lazima pia tuwe waangalifu. Wengine wanakuja kwa ajili tu ya kupata mali, wengine wanakuja kwa ajili ya kutupotosha, wengine wanakuja kwa sababu tu ya kutafuta umaarufu fulani. Yote hayo tuangalie, Tubaki imara, tubaki imara katika imani yetu Katoliki, tubaki imara katika kumtafuta Mwenyezi Mungu, tufanye kazi kwa sababu hatujui siku wala saa, ili siku atakapokuja, hata kama ni kesho, atukute tukiwa tayari na sio tofauti na hapo. Lakini tukianza kusikiliza sauti za ulimwengu huu na kusema kwamba Mungu hayupo, Mungu huyu kwa nini hajafanya hiki na kile, ambavyo ndio taswira ya watu wengi, tutapotea, tutaangamia. Tutakuwa kama wale ambao watafufuliwa, wale ambao watakuwa sasa wanaona utukufu wa Mungu, lakini wameishi kwa sababu walishindwa kumwamini Mwenyezi Mungu, wataona aibu na kuingia katika hukumu ya milele. Bado tuko katika muda, bado tuko katika wakati ambapo tunaweza kubadilisha maisha yetu na ambapo tunaweza kuanza upya maisha yetu. Pale ambapo tutafika wakati ambapo hatuwezi kubadilisha, hapo ndio mwisho. Kristo atakaposhuka katika utukufu, hatashuka tena kama mtu mwenye huruma, lakini atashuka kama hakimu mwenye haki. Wewe unaipitia changamoto mbalimbali za maisha, mpiganie, mtafute Kristo. Pale atakaposhuka katika maisha yako, atashuka kama mtu hakimu mwenye haki, hakimu ambaye ataleta amani katika maisha yako. Wewe ambaye pengine umedhulumiwa, wewe ambaye pengine